Na mwaminifu mshikamanifu. Kulingana na maandiko ya Kiebrania, kitabu chetu inatuambia uaminifu mshikamanifu ni fadhili ambayo inashikamana kabisa kwa upendo na kitu fulani. Kwa mazungumzo letu leo ni Yehova, hadi au mpaka kusudi lake kuhusiana na kitu hicho linapotimia. Kwa mfano, tunajua wanajenga makao makuu mapya katika New York, na tunayo ndugu na dada walijitolea, walisema nitabaki mpaka wakati tutamaliza kazi hii, na kumbe wanafika sehemu ya kumaliza hata mwezi huu. Lakini kazi ya kujenga na uhusiano wetu na Yehova ni tofauti. Je, unafikiri siku moja tutasema imetimia, imetimizwa, si lazima kujaribu kujenga uhusiano pamoja na Yehova? Hapana. Halafu ahadi zako leo ni kwa milele, si kuhusu kazi, hakuhusu mtu, ni kuhusu Mungu wetu. Tunayo watu pamoja nasi walichagua kujifunza lugha mpya, kusaidia watu wanaotoka nchi wanataka kujua ukweli. Na labda moyoni, labda wanachoka akilini, wanasema nataka kurudi kwa lugha ninasema pamoja na familia yangu wakati nilizaliwa, nataka kurudi kwa lugha yangu. Lakini wanasema hapana, nitabaki mpaka wakati kazi hii itatimia. Tunaweza kuiga mfano ya watu wanafanya hivyo. Pia tutaangalia maandiko kuhusu watu walifanya hivyo, walikuwa mfano mzuri kwa sisi na kuiga mfano wao. Kwa mfano ya kwanza ni Yonathani. Na tunajua wakati ya vita chini ya Sauli, Sauli alijaribu kumuua Daudi. Yonathani, toto ya Sauli, alisema nitakusaidia Daudi, nitakulinda, nitakuficha, nitakusaidia kuepuka kifo katika mkono ya baba yangu. Ilikuwa ahadi, au zaidi ya ahadi, ilikuwa nadhiri katikati ya Daudi na Yonathani. Na Yonathani alifurahi kumsaidia Daudi, alitaka Daudi atamsaidia. Daudi alisemaje? Alisema, usijali Yonathani, kuonyesha ninakupenda pia, nitasaidia watoto wako nikianza kuwa mfalme. Daudi alisema sehemu yake na nadhiri katikati ya Yonathani na Daudi. Je, alifanya kulingana na maneno yake? Kujua tunaweza kusoma katika Samueli ya pili, kitabu cha pili Samueli, tusome pamoja mstari wa sura ya 9 mstari wa 7. Samueli ya pili sura ya 9 mstari wa 7. Daudi alisema, na Daudi akaendelea kumwambia, usiogope Mefiboshethi, usiogope, kwa maana hakika nitakuonyesha fadhili zenye upendo kwa ajili ya Yonathani baba yako. Na alifanya hivyo. Tunaanza kuona kwamba aliishi kulingana na ahadi zake. Vipi kwa sisi? Tunaweza kuiga mfano wa Daudi? Labda tulisema ahadi au nadhiri. Watu wengi waliniambia waliondoka nchi na walificha wakati ya vita. Waliogopa sana. Watu ndani na nje ya tengenezo letu walisema, siku moja askari ya majeshi alifika, niliogopa sana. Nilianguka, nilimwambia Mungu, nilificha chini ya kitanda, nilimwambia Mungu, nataka kuishi, sitaki kufa, naomba utanilinda. Walisema, ikiwa unanilinda, ikiwa unanisindikiza nje ya hatari hii, nitakutumikia milele. Waliahidi. Na pamoja nasi tunayo watu wanafanya hivyo. Lakini mara nyingi tunatembelea watu, tunawauliza, ulisema sala hii? Bila shaka. Vipi kwa sasa?
No, maisha yangu ni tofauti sasa. Kumbe wanaanza kuishi kama mfalme. Wanayo nyumba mzuri, kazi, gari, fedha. Tofauti ya Daudi na ninyi, wanasahau ahadi. Hatupaswi kuwa kama watu wanafanya hivyo. Tutaishi kulingana na ahadi na nadhiri yetu. Kama Daudi, tuna mfano nyingine, Yeftha. Yeftha alifanya nini? Tuone Waamuzi katika Biblia yetu, Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Yeftha alisema ahadi, labda tunakumbuka ahadi yake, lakini tutaangalia kwa makini kila sehemu ya ahadi au nadhiri yake. Waamuzi sura ya 11 ni kuhusu Yeftha. Waamuzi sura ya 11, tusome 30, mstari wa 30, 30. Ndipo Yeftha akaweka nadhiri kwa Yehova na kusema, hakika ukiwatia wana wa Amoni mkononi mwangu, itatukia pia kwamba yule atakayetoka nje ya milango ya nyumba yangu kuja kunipokea nitakaporudi kwa amani kutoka kwa wana wa Amoni, lazima atakuwa wa Yehova, nami nitamtoa huyu kuwa toleo la kuteketezwa. Au atatumia maisha yake nzima kumtumikia Yehova. Aliahidi mtu ya kwanza akiondoka, ikiwa unanisaidia. Kumbe alienda kupigana, walishinda kabisa, na amerudi. Tusome 34. Mwishowe Yeftha akaja Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akatoka nje kumpokea, akapiga tari na kucheza dansi, naye alikuwa ndiye mtoto pekee, hakuwa na mwana wala binti isipokuwa yeye. Kumbe alisema ahadi bila kujua itakuwa nani. Tusome 35. Alisemaje? Na ikawa kwamba alipomwona binti yake akaanza kuyararua mavazi yake na kusema, na nitafikiri labda angeweza kusema, "Oh Yehova, nilisema mtu ya kwanza, nilisema bila kuandika ahadi yangu, labda nimesahau. Nafikiri nilisema mtu ya pili. Binti yangu, nenda nyumbani, chukua mtumwa ninamchukia." Hapana, nitasoma vizuri. Aliyararua mavazi yake na kusema, unajua jana tulipigana vizuri. Sijui ikiwa ilikuwa mkono ya Yehova. Askari ya majeshi yangu walipigana vizuri sana. Labda sio hiyo si njia Yehova anatujibu. Tusome vizuri kati ya mwisho. Alisema kweli kweli, ole binti yangu, kwa kweli umenifanya ni iname chini. Nawe mwenyewe umekuwa ndiye yule ambaye nilikuwa nikitenga. Mimi nimemfungulia Yehova kinywa changu. Hii ni pointi yetu. Nami siwezi kurudi nyuma. Siwezi kurudi nyuma. Leo mtasimama, utasema ndio kumtumikia Yehova, na kesho tunajua mtasema siwezi kurudi nyuma. Nitaishi kulingana na nadhiri yangu. Tuna watu hapa walitoka kijiji bila kujua ikiwa watakuwa na kazi wanarudi nyumbani, bila kujua ikiwa familia watawaruhusu kurudi nyumbani.
Wengi walisema, ikiwa unaenda Texas tena, usirudi hapa. Au kazini walisema, uliomba likizo mara nyingi sana, hii ni mara ya mwisho. Ukienda Texas, usifikiri utarudi hapa kupata kazi. Lakini walifika hapa pamoja nasi. Wanamtii Yehova. Tunajua mtafanya hivyo pia. Kuhusu Yehova, tunaweza kutafuta mfano mzuri kuliko Yehova kuhusu mtu anaishi kulingana na nadhiri yake. Tuone, tunajua wakati ya Abrahamu aliahidi, nitawapa wazao wako nchi. Na tunajua walimwasi sana. Waisraeli walimwasi Yehova. Yehova alisema, well, Abrahamu, nilisema nitawapa watoto wako, lakini walinisumbua sana, halafu nimebadilisha ahadi. Hapana. Alifanya kulingana na maneno alisema. Badala ya kuruhusu wengine kutusumbua au kutusukuma kuacha kuishi kulingana na ahadi zetu, tutabaki na Yehova. Tutaiga mfano yake. Lakini tofauti ya Yehova, sisi ni watu kawaida, tunaishi kutanikoni, kesho tutarudi hapa, tutafurahi. Kesho kutwa tutarudi nyumbani, tutafurahi. Na wiki ijayo ndugu yetu asiye kamilifu atatusumbua. Labda wazee kutanikoni watafanya maamuzi, wanaweza kukosea. Tutahisiaje? Tutaruhusu matendo ya watu kutuacha kumtumikia Yehova? Nafikiri unajua jibu, lakini tutatumia mfano. Labda tulienda dukani kununua chakula, au labda tumesikia hadithi kuhusu watu walisimama mstarini kupata chakula, labda mifuko ya unga, na walibeba voucher, kadi waliopata kutoka programu za labda Umoja wa Mataifa, na walisema simama mstarini, wanasimama, wanafika karibu kupata chakula, mwizi anapita, anagonga mtu, anaiba kadi yake. Umesikia hadithi kama hiyo? Bila shaka. Na wanaenda wanaiba chakula. Itakuwaje ikiwa mama mfano anafika mlangoni ya nafasi kupata chakula na anafanya hivyo, oh, mwizi aliiba. Kweli kweli, mimi ni mama, ninayo watoto 5, naomba tafadhali chakula changu. Na huyo anasema, samahani, nenda ofisini kuomba kadi mpya, lakini siwezi kutupa chakula. Mtahisiaje ikiwa umehisia kuhusu mtu alisema, sitaki kurudi hapa tena kupata chakula. Unanisumbua sana, mwizi aliiba, sitaki kurudi hapa. Nitakulaumu wewe kwa ajili ya matendo yake. Ni mpumbavu, si ndio? Ni sawa kwa maisha yetu. Mara kwa mara ndugu na dada wanakosea, lakini tutaacha kuenda kupata chakula chetu ya kiroho katika jumba la ufalme? Tutaruhusu matendo ya watu? Hapana. Tutafanya kama kichwa chetu, dumisha ushikamanifu kwa Yehova bila kuruhusu matendo ya wengine kutuacha kupata chakula. Najua mtafanya hivyo. Vipi kwa wakati? Mara kwa mara tunaahidi kufanya kitu, lakini tulifikiri itatimia kesho, kumbe imetegemea wiki, mwezi, mwaka. Tutaruhusu muda kukata bidii yetu? Labda unafikiri mwisho ya mfumo huu itafika baada ya miezi michache, na tunakubali. Lakini utahisiaje ikiwa itakuwa zaidi ya njia tunafikiri? Tena tunaweza kuiga mfano wa Yehova Mungu. Tuone Mwanzo sura ya 3. Tuone ahadi au unabii ya kwanza katika Biblia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Ni ahadi za kwanza na Mungu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Yehova anaongea, anasema, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako, yani shetani, na yule mwanamke, tengenezo la Mungu, na kati ya uzao wako, kila mtu anamfuata shetani, na uzao wake, kama Yesu na watu wanashirikiana na Yesu. Yeye Yesu atakuponda kichwa, kama mwisho wakati anamweka kwenye gerezani ya mwisho ya mwaka 1000, nawe utamtia jeraha kwenye kisingino. Wakati Yesu alikufa ilikuwa miaka 6,000 iliyopita, bado kutumia kila kabisa. Je, Yehova anasema, oh, ninachoka kusubiri miaka 6,000? Hapana. Mpaka sasa kila kitu kinaendelea kama aliahidi. Tutaiga mfano yake, tunajua mtafanya. Ni kama wakati